Indah wote mtulie tu, msikuwe na pressure, tunakuja.
Ngoja kidogo. Unajaribu kusema Prince Indah ama una Indah mgani?
Huyo Prince Indah huyu huyu.
Wewe wacha.
Huyo Prince Indah mmoja huyo.
Wewe wacha bwana.
Prince Indah, Prince Indah, mimi nakwambia Prince Indah saa hii ana lucky. Ana lucky kabisa.
Vijana wako huku chini wamewaka sana.
Prince Indah ana kabisa.
Wacha nikwambie sasa.
So mwambie
Prince Indah bana, kama kuna wasee wametambua huyu msee ni Wajaka. Mademu kwanza, mademu Wajaka
sasa, si unaona shida
Sasa ni Wajaka pekee.
wametambua Prince Indah mbaya sana.
ni Wajaka wanamtambua
Ni Wajaka, lakini sasa sisi kama Kenya mzima, Wajaka, Waluhya, Wakisii, wote na mpaka huko nje.
and the whole country.
Lakini we unajua Prince Indah kuna influence gani kwa muziki ya Kenya bana?
Unajua tukisema
Huyu jamaa ni mzee akitoa ngoma sahi ina run millions of views bana.
ina
Within maybe a day or some few days iko millions of views bana.
run, lakini ni Kenya pekee, tena kwa Wajaluo pekee, labda tunaelewa Kijaluo kitu kama hiyo.
Prince Indah amepiga show huko Qatar bana, na akajaza show hivi hadi wale
Lakini
Hatujakataa.
Waarabu walikuja kusikia huyu Mwafrika anapiga nini.
Ni time yake, mimi nitasema hivyo, nacheki. Ni time yake, tunampea time kidogo afanye hizo zote.
So unasema wewe unaweza chafua Prince Indah
So tunakuja
alafu kitu kingine na
akiimba lugha yake hapo Ohangla, na wewe ukuje na isikuti yako, wewe ni mnoma mbaya sana.
we acha nikuulize swali. We niambie saa hii tukutane huko Qatar na Prince Indah. Mimi napiga ngoma yenye hao watu watasikia, Kizungu watasikia.
Yeah.
Prince Indah anaenda na Kijaluo, nani atasikia Kijaluo hapo? Si ameenda tu hao ameenda kuona ni msanii mgani kutoka Afrika. Amekuja kuona. Lakini mimi wanaenda
Kusikiza una Richson anasema nini?
kusikiza kitu yenye natoa Richson, nasema nini? We niambie Prince Indah atasema nini pale?
Napenda vibe yako.
Niambie Prince Indah atasema nini pale yenye wataelewa.
Halo halo. Yes. Kama kawa kama dawa, leo na siku zote, hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii. Hapa ndo tunazungumzia wasanii ambao washafika top kwenye game, wenye ukolewa ya wastani na wenye bado ndo wanaingia kwa game. Hapa ndo tunafaa kujua, hapa ndo tunafanya kujua nani kafanya, nani kasema, hili likafanyika, msanii fulani akafanywa akafanya. Ni hapa tu ndani ya CB Media TV 254. Na kwenye set ni Double B Jose kwa sauti ya sanaa. Niko na wageni. Wageni wenyewe ni akina nani? Ni aje brother?
wasana.
Yep.
Yeah.
Yes. Wacha nianze na wewe.
Fiti sana.
Unaitwa nani brother?
Richson Winner,
Richson Winner.
winner, mshindi wa wote.
Tuko na Richson Winner ndani ya nyumba. Mshindi wa wote. Kijana ambaye ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi na ni mshindi. Utafanya kujua ni mshindi kwa nini. Tukuje kwako brother.
Yo, yo, what up, what up my peeps? Young boy Kyk Vicky in the area. Ndani ya CB Records.
Okay, anaitwa Kyk Vicky.
You see.
Usiulize anapiga kiki gani? Wewe tujua tu ni Kyk Vicky. Yale mambo anaangusha ni moto, waya, usitake jua. Ni Kyk Vicky ndani ya nyumba. Yeah. Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Thank you, sir.
Yes.
Asante.
Aya, tuko hapa kwa ajili ya usanii na sanaa ni nyingi. Mnapiga usanii gani?
Okay. As Kyk Vicky, mi ni msanii. Nafanya songs, recording artist. Yeah. Niko na ngoma kadhaa hapo YouTube. Search Kyk Vicky, utaenjoy. Kyk Vicky ni KYK Vicky hapo mbele.
Hapo sawa. Aya, tukuje kwako. Unapiga ngoma type gani?
Napiga ngoma zote, love song. Ngoma ziko hapo hivyo YouTube for now. Kuna ngoma inakam kutoka moja kali, Richson Winner feat Kyk Vicky, ngoma inakuja hapo hivyo YouTube.
Tegeeni, mtatesa. Ngoma na itatesa. Ushindi ni lazima.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Utaniuliza kwa sababu gani niko na wawili kwa set? Niko na wawili kwa sababu kuna kitu kubwa inatoka, kuna kitu kubwa inakuja. Kyk Vicky anapiga, Richson anapiga, na wote ni kitu moja. Western people in the house.
Ina the area.
Awala.
Yeah.
Sijui sasa niwaulize individually ama niwaulize kama group.
Venye utapenda.
Nataka niwaulize kama group kwa sababu mmekuja kama group.
Okay.
Yes.
Kwa muziki ama sanaa ya muziki. Nyinyi kama wasanii, wasanii wengi wanaingilia mambo na content.
Yes.
Msanii anapiga muziki, mara ako pale kwa content. Nyinyi mmeingilia kwa content kweli?
Kama mimi Richson Winner hapa, naona content kama kuna wenye inasaidia wache wasaidie, but kimimi kivyangu mimi muziki napiga kwa vitu zenye zina happen sasa hivi. Vitu zina happen kwa hii dunia ndio vitu napiga kwa muziki.
Current issues.
Kabisa.
Current issues. Current issues.
Yes.
Rudia tena. Current issues.
Kabisa.
Yeah, Kyk Vicky. Usisikie hadi inaitwa Kyk Vicky udhani ni na makiki ndio nafanya kudogo. So ni music iko ndani yangu niliota na ni kitu nafurahia kufanya. So hakuna mambo na content, ni music pure pekee.
Yeah.
Yeah.
Ni sawa sawa. Tuko na Kyk Vicky, Richson in the house, na sahi unafanya jona gani ya muziki? Wewe unafanya jona gani ya muziki? Tuanze na Richson.
Muziki kivyangu mimi, muziki ni kitu iko ndani yangu. Muziki napiga yani kusaidia watu. Unajua kuna watu wakisikia muziki wanasema huyu kijana ako sawa. Muziki nao napiga kusaidia watu, na already mi ni mshindi na mi ni rich. Kaa ni pesa iko, everything iko. Muziki nayo, muziki ni kitu ya maana sana. Hivyo ndo venye naweza waambia.
Ni Richson in the house.
Kabisa.
Unapiga muziki ya kusaidia watu.
Siku zote.
Tuseme unaelimisha watu, unachocha watu. Hebu tuweke wazi bana.
Nielimi?
Unajua ukiambia unasaidia watu, mtazamaji atajua unasaidia vipi.
Yes.
Unaweza kuwa wewe umepata pesa ya muziki na wewe unaamua tu yote mimi napatia jamii. Hebu tuweke wazi.
Muziki yangu mimi naelimisha watu. Niko sure ni wengi wanaumizwa na mapenzi huku nje. Wengi sana wanaumizwa na mapenzi huku nje. Ukweli ama uongo? Wengi wanaumizwa na mapenzi huku nje.
Mapenzi, mapenzi.
Nawaambia msijali, msijali. Kuna ngoma inakuja kutokea hapo.
Yeah.
Hamtakufa moyo tena.
Yeah.
Ni wengi mnaumizwa na mapenzi, lakini kaa niko, msijali hata kidogo.
Yeah. Watu watulie.
Watu mtulie tu.
Wajue tu mafunzo yanakuja.
Mafunzo hao wenye wanawaumiza hao waekeni tu chini ya waba.
Haya, kwa hiyo mafunzo sasa. Kwa hiyo mambo na mafunzo ya mapenzi.
Yes.
Unaimba isikuti, unaimba bongo, unaimba, hebu tueleze sasa. Afro beat inaweza kuwa ni afro pop.
Ni bongo, ni bongo, ni bongo, lakini ni ile bongo ya mapenzi.
Yeah.
Wenye wana heartbreak, waambieni mngoje.
Wewe utatoa Willy Paul kwa game wewe?
Willy Paul anaweza nini? Willy Paul hawezi. Willy Paul hawezi.
Wewe wacha zako bana.
Willy Paul hawezi.
Wewe wacha zako bana.
Willy Paul ako chini.
Eh? Wewe uliona venye alitingisha Mtanzania hapa?
Willy Paul ako chini.
Uliona venye alitingisha Mtanzania?
Huyo hawezi huyo.
Hizo ni kiki.
Ngoja kwanza.
Hizo ni kiki za Willy Paul.
Sio kiki. Mbona Mtanzania akamuogopa Diamond mwenyewe? Mbona akaogopa akasema ule kijana akiingia stage before niingie itakuwa stress.
Sio stress.
Huyo
Willy Paul bana, mambo kubwa.
Unacheki, naweza jibu hapo.
sio stress, sio stress.
Sio stress.
Eh?
Ni management. Unajua management iliamua hivyo. So ukiwa na management ndio inafaa iongee.
Wewe wacha bana. Eh?
Kwanza Pozee mwenyewe ana management. Kitu ya kwanza, yeye mwenyewe ni manager, sijui nini.
Pozee bwana Saldido, mimi nimejua tu yeye ndiye anajimanage. Ukipiga simu, hello Willy Pozee hapa.
Yeye mwenyewe unacheki.
Eh?
Ule jamaa ako na protocol zake, ako na manager.
Eh.
So manager ndiye alikataa msanii wangu apande stage.
Eh.
Na ni hivyo ndo maneno ilikuwa. So Pozee ni kiki mingi. So atulie.
Sisi tuliona.
Pozee, kitu mimi naweza ambia Pozee kaa mimi
Achill, tunakaa.
Eh.
Pozee atulia, awache mdomo, ache tumfunze game venye inakuja. Unajua sasa yeye already ashakuwa mtu mkubwa. Sasa tunamdharau lakini ni mtu mbigi, lakini atulie. Hiyo ndio tunaweza mwambia.
Wewe unajua Pozee bwana, mimi Sitolia.
Acha alie na huko, lakini acha Poze
Hiyo ndo wimbo, hiyo ndo wimbo. Ile walifanya Gloria Muliro ile ndo game ilimuingiza kwa game ile.
hizo ni za Poze, hizo ni za kitambo, hizo acha akae alie na huko, lakini Poze mimi nakwambia saa hii huwezi bro. Saa hii nayo uko chini kidogo.
Yeah, kuna matalent huku chini underground.
Saa hii uko chini kidogo, acha tunakuja kuonesha venye industry inafaa
We are coming.
Tuseme Richson anakuja na anakuja kwa ubaya.
irun. Hata si Poze pekee, kuna wasanii wengi huku nje ni kulia. Kulia tu, ukikuja Bahati ni kulia, huyo Poze ni kulia, sijui nani mwingine kulia. Yaani saa kuna mtu anaimba ile ngoma ya, yaani ngoma inaelimisha watu, unaona? Kulia tu. Mimi nawaambia
Eh?
Ukitaka kulia enda mazishi.
tumekuja.
Tuachie sisi eh. Yeah.
Mimi kaa Richson Winner hapa, mimi naye nimekuja. Siwadanganyi, Poze, Bahati, Indah, wote mtulie tu, msikuwe na pressure, tunakuja.
Ngoja kidogo. Unajaribu kusema Prince Indah ama una Indah mgani?
Huyo Prince Indah huyo.
Wewe wacha.
Huyo Prince Indah mmoja huyo.
Wewe wacha bwana.
Prince Indah, mimi nakwambia Prince Indah saa hii ana lucky. Ana lucky kabisa.
Vijana wako huku chini wamewaka sana.
Prince Indah ana kabisa.
Wacha nikwambie sasa.
So mwambie
Prince Indah bana, kama kuna wasee wametambua huyu msee ni Wajaka. Mademu kwanza, mademu Wajaka
sasa, si unaona shida
Sasa ni Wajaka pekee.
wametambua Prince Indah mbaya sana.
ni Wajaka wanamtambua
Ni Wajaka, lakini sasa sisi kama Kenya mzima, Wajaka, Waluya, Wakisii, wote na
and the whole country.
Lakini we unajua Prince Indah kuna influence gani kwa muziki ya Kenya bana?
mpaka huko nje. Unajua tukisema
Huyu jamani mzee akitoa ngoma sahi ina run millions of views bana.
ina
Within maybe a day or some few days iko millions of views bana.
run, lakini ni Kenya pekee, tena kwa Wajaluo pekee, labda tunaelewa Kijaluo kitu kama hiyo.
Prince Indah amepiga show huko Qatar bana, na akajaza show hivi hadi wale Waarabu walikuja kusikia huyu Mwafrika anapiga nini.
Hatujakataa. Ni time yake, mimi nitasema hivyo, unacheki.
Lakini
Ni time yake, tunampea time kidogo afanye hizo zote.
So unasema wewe unaweza chafua Prince Indah
So tunakuja.
alafu kitu kingine na
akiimba lugha yake hapo Ohangla, na wewe ukuje na isikuti yako, wewe ni mnoma mbaya sana.
we acha nikuulize swali. We niambie saa hii tukutane huko Qatar na Prince Indah. Mimi napiga ngoma yenye hao watu watasikia, Kizungu watasikia. Prince Indah anaenda na Kijaluo, nani atasikia Kijaluo hapo? Si ameenda tu hao ameenda kuona ni msanii mgani kutoka Afrika. Amekuja kuona. Lakini mimi wanaenda
Kusikiza una rich sana anasema nini?
kusikiza kitu yenye natoa Richson, nasema nini? We niambie Prince Indah atasema nini pale?
Napenda vibe yako.
Niambie Prince Indah atasema nini pale yenye wataelewa? Mimi naenda kutoa kitu yenye wanaelewa already.
Wow.
Kabisa.
Wacha nikuje kwa Kyk Vicky.
Yo yo.
Kyk Vicky in the house.
Yeah.
Yes. Hebu niambie wewe unapiga jona gani ya muziki?
Mimi
Unapiga isikuti, unapiga Ohangla, unapiga benga ama unapiga bongo? Ukisema hata rumba bado tutakubali.
yeah, mi nafanya inspirational songs.
Inspirational songs.
Yes. Kuinspire jamii. Wale wamevunjwa venye huyo anadai, wamevunjika roho, unawapea moyo eh.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Hapo ndo si tumebase sana. Yeah, kama Kiki.
Like unafanya lugha ya nyumbani, unafanya Kiswahili, unafanya Kizungu ama nini?
Ya Kizungu Kiswahili unachanganya tu. So, yeah.
Wewe unapiga tu yote. Bora ingiane basi.
Hata my first song inajiita Wabusia, so niliimba kwa Kiluhya nikachanganya na Kiswahili. So, yeah.
Yeah.
Ni kumix hizi vitu.
Yeah.
Yeah.
So sasa hii wewe kuna mtu unataka kuchafua, unajua huyu amesema Willy Paul atambui bwana mambo yake nini?
Willy Paul, Prince Indah na Bahati. Tuko nyuma yenu.
Willy Paul, Prince Indah, Bahati.
Na Bahati.
Hawana bahati pia hao.
Bahati awache Kiki na Diana.
Sasa wewe uko wapi wewe?
So, mimi ni kuchafua country mzima. Yeah. We kaa hapo ukijilegeza, kiki uweke zako mingi.
We ngoja kidogo. Unaweza chafua Susumila Mombasa?
Susumila umesikia wapi saa hii? Unamsikia na wapi Susumila? Susumila mwenyewe ashapotea. Ni miaka gani ama ni mwaka gani umesikia ngoma yake imetoka? Ni lini ngoma yake ama video yake lini ushaiona?
We unaweza chafua Samidoh sahi hata kama kuna scandal za hapa na pale, mara anapigwa transfer kutoka huko akipelekwa huko ile kazi yake ya polisi nini, lakini kwa muziki unaweza mtoa.
Sasa Samidoh, sasa Samidoh unaweza mwambia focus na polisi. Saa hii sisi ni maartist.
Achana na muziki.
Ule ni polisi, wacha deal na vitu za Za serikali huko nini huko, majangili ya dini na sasa hii nasikia ilipelekwa hizo vitu za nini sijui.
Akamate watu kwa klabu huko. Huyo
Yeye alishapigwa transfer, nasikia yo sijui kiki.
Yeah.
Unajua kuna ile one time one time alimfanya nini, ameongea ongea
Sasa si
one time.
nini?
unaona hizo ni kiki, so wewe fanya music, achia sisi kwanza music, wewe fanya hizo vitu zako za livestock sijui nini hizo penye ali transfer hiyo huko. So achie sisi industry na tunakuja kuirun.
So Samidoh hana bahati.
Yeah. Samidoh sasa, Samidoh ashike bunduki, achane na hizi story
Tu ashike bunduki.
Azoee bunduki.
bana.
Samidoh azoee bunduki.
Yeah.
Wow. Hey, inspiration.
Tumekuja na maubaya, yeah.
Tunazungumza about inspirational music na Kyk Vicky.
Yeah. Ina the area.
Yeye ndiye ako ndani ya CB Media TV 254.
Bana.
Hii ni sauti ya sanaa na unasikia venye anakuambia.
Uh-huh.
Nataka niwaulize kwa jumla, kwa usanii kuna zile challenges ambazo maybe mmepata.
Okay.
Yes.
Nianze na Richson.
Richson mwenyewe
Kuna challenge, usiniambie capital, uchumi ya Kasongo ni mbaya.
sana. Ai, Kasongo
Capital nayo tusizungumzie juu hiyo ni stress kwa kila mtu, hata mimi ni stress kwangu.
kabisa. Lakini mi am rich.
Kuna challenge zenye wewe umesha face, umeona yenyewe hii hey, hainipeleki tu fiti ya, kwa muziki.
So challenges kwa mziki ziko like unapata kwenda show, unapata mko mmepiga song wase watatu, nafaa mwende show, like umeitwa show kitu kaa Kisumu. So wakati tunaenda huko unapata mwingine hayuko ready, mwingine hajajipanga, na inafaa tuende show huko, unaona kweli?
Yeah.
Sasa hiyo time ya kukutana ndo tuende hiyo show, unapata hiyo ako too late na show ile already tunaanza kitu saa 2, yeye anatokea saa 1, wakati mwingine tunatokea 6 tu twende.
Yeah. Yeah.
So hizo ndo challenges na vitu kaa zingine, lakini challenges si mingi sana for me, challenges si mingi.
Wow. Yeah.
Mi napenda.
Tukuje kwa Vicky.
Okay.
Piki Viki. Ama ni Viki, ama ni Kiki Viki.
Yes, Kiki Viki. Ni Kiki Viki. Yeah, na si mtu wa kiki. So challenge.
Unajua wewe nakuogopa wewe. Unaweza kuwa ni mtu wa kiki.
Yeah. Kiki hazipo eh.
Haya, umeface challenges gani?
Eh. Challenge ni mingi. Umesema tusiseme mambo na financial, lakini hiyo naye tutasema ni ukweli.
Mambo na capital ni
Financial kama upcoming artist, lazima challenge hiyo ndio challenge ya kwanza unapitia.
Yeah. Yeah.
Ku access studio, kufanya vidaa, hizi vitu zinahitaji do na hujajipanga vizuri, bado unajichanga, kuna shughuli zingine ufanye pia ziingiane.
Yeah.
So challenge ya kwanza ni hiyo.
Yeah.
Ya pili bado platform kuzipata, ya kama interviews nini hivi, sometimes inakuwa ngori kidogo kupata, so challenge ni kibao.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah.
Sahii kwa mziki yenyu sasa venye mnaendelea kusonga kimziki, kuna vile either wewe ama wewe umehitaji kolabo na haukuwaipata kolabo na msanii mkubwa ambaye akuweke kwa platform, like akuingize jijini, kuna venye umepata hiyo challenge?
For me mi naweza sema collabo, mi sihitaji kupiga collabo sahii na Mejja. Sihitaji kupiga collabo na Willy Paul, wasanii wakubwa wakubwa.
Wewe unasema nini? Wewe unaongelea Meja wewe? Meja mmoja huyu, huyu wa Tambla huyu.
Mi Okonko huyo.
Okonko.
Sihitaji wasanii wakubwa wakubwa kupiga nao collabo. Sihitaji kabisa juu nitapiga nao collabo sahii nitoke ngoma yangu hiti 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 alafu iende. Sahii ni wasanii wangapi umejua? Tukianza na Stupid Boy. Wenye alitoa ngoma na Mejja sahii ako wapi? Mpaka ametolewa rehab, ako wapi sahii?
Unajua, okay, Stupid Boys tuwezi ingilia mambo yake, lakini ile ni personal decision. Yeye anatumia kileo sana, anatumia madawa sana.
Lakini kuna wasanii wa chini wamepiga ngoma na wasanii wakubwa. After that kwanza wanapiga ngoma wana trend, wakisha trend after that remix.
Kuna Someni.
Remix hauwaoni industry.
Hapana bwana, Okonko bwana ametoa watu
Kwanza nikwambie hivi,
Acha
wengi bwana.
unacheki?
nipe example.
Na haya, Kaveve Kazoze.
Kaveve Kazoze ako wapi sahii? Alikuwa anaitwa nani huyu madam?
Alirudi kwao huko.
Alitoanga ngoma na after ngoma yao imehita akatoa ngoma na Kushman. Sahii wako wapi? Wako mitini wanalima huko.
So ndio maana wewe hutaki, sababu wewe wameishi.
Hata si hivyo, sahii sitaki ati nitoe ngoma sasa watu waanze ati yo kijana alinuliwa na Mejja, alinuliwa na Willy Paul Z. Acha nitoke kivyangu kaa mimi, watu wajue tu wenyewe kijana na ametoka kaa yeye. Sitaki watu waanze ati yo huyu kijana ameinuliwa na msanii mkubwa huyu huyu Z.
Unataka tu Richson akuwe ni Richson.
Akuwe tu ni Richson.
Ametoka tu chini kivyake.
Kaa Richson Winner, mshindi tu hivyo akipanda, na awe mshindi siku zote.
Yeah. Napenda spirit yako brother.
Yeah.
Siku zote.
Tukuje kwako. Wewe uko na venye umetafuta collabo, maybe ukafailishwa na msanii mkubwa maybe.
Mimi hata stori za collabo na wasanii wakubwa. Kwanza wasanii wakubwa wanadandia vitu. Wakisikia umetoa ngoma kali, hiyo lazima wakuje wakufate. Wakuje wakutumie kwa hiyo song. After hapo wao ndo wataenda show, wewe ujulikane.
Kabisa.
Na watatumia hiyo song yako kujitajirisha. Ye, vitu kama hizo. Mieri nishikane na mtu kama huyu, najua tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Yeah.
So, yeah, so si lazima yani wasanii wakubwa si lazima tufanye collab. So, na wakuwe ready tunakuja so.
Yeah.
Yeah.
Wajipange.
Kabisa jo.
Industry sahii ni yetu.
Kyk Vicky anakuja, anakuja kwa ubaya.
Bana jo. Na nimewaka moto na sina kiki.
Eh?
Kazi ni safi.
Hey. So tuseme
Alafu kitu ingine sahii na wasanii wa bigi yenye naweza sema. Sahii wasanii wakubwa wanaonanga like kitu yenye ina trend ndo wanatoa nayo ngoma.
Yeah.
Kitu yenye ina trend. For example, kuna huyu MC fulani alitoanga Mapanga Le.
Yeah.
Ngoma ngapi zimetoka za Mapanga Le? Na yet ikuwa song. Haya, Kasongo, jina Kasongo. Ngoma ngapi zimetolewa za Kasongo? Yaani vitu zenye zina trend kwa industry hata zenye haziko pamoja na music wanatoa, inakuwa sasa ni music.
Yeah.
Hivyo ndo wasanii wako. But sisi si hatuko hivyo.
Unakaa chini unafikiria.
Kaa chini, fikiria, angalia kitu inazunguka kwa ground. Usitoe kitu na trend sasa unatoa ndo ati sasa ndo wimbo zi.
Yeah.
Hapana.
Wow. Kyk Vicky anakuja na sio kiki, sio msee wa kiki.
Na siku bana jo.
Kabisa.
Richson anakuja. Ni winner, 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 winner all the way.
Siku zote.
Bana jo, siku zombo.
Ndio niko nao ndani ya CB Media TV 254.
Ye.
Kabisa.
Tukuje kwa mambo nyingine. Sahi muziki imeanza kuingiza kichele, tunazungumza kichele
Already naitwa Richson.
Kichele.
Ndakosaje hela muhimu?
ya muziki ama
Richson ya mziki, mziki, mziki.
tuanze na Kyk Vicky. Kyk Vicky.
Kikiviki, eh.
Kichele imeanza kuingia ya muziki.
Kichele lazima tu. Yeah. Kitu ukifanya ukiamini, kwanza venye najiaminia, nafanya kazi safi, nafanya kitu inaeleweka.
Yeah. Aha.
So, kichele lazima tu injipe.
Yeah.
Yeah.
Sasa na wewe Richson, pesa iko.
Pesa iko. Pesa iko. Mziki inalipa.
Nataka kuuliza swali la jumla sasa. Kichele iko ya muziki.
Kichele lazima tu.
Kichele iko.
Brother, mumeinvest ama bado hamja invest?
Hiyo pesa yote tunapeleka wapi to invest?
Una invest njia gani? Kuna msanii anakuja ananiambia, nimehost wasanii wengi hapa, msanii ananiambia, kwanza mi lazima nijipigie pole, nimeteseka. Kuna mwingine anakuja ananiambia, nimeinvest kwa muziki. Anieleze muziki ameinvest kivipi.
Kivipi?
Mwingine ananiambia, mi lazima nibuy nyumba, lazima nibuy nyumba. Mwingine anakuja ananiambia, nyumba mi siwezi buy. Unaona? Mimi siwezi invest kwanza, lazima ni feel fit kimuziki. So nyinyi mko vipi? Tuanze na Kyk Vicky.
Kyk Vicky. Yo, mi nawaambia aje, huwezi sema una invest unajipigia pole. Kama mimi siwezi sema ati naanza kujipigia ati pole nijienjoy nini. Hiyo time bado hakuna.
Kuna Dunga Beach. Unajua Dunga Beach wewe?
Najua
Umejuaje kama si kujitreat?
bana, saa hii ni kujichanga. Unafaa ufikirie maisha yako ya future.
Aya, kuna Diani Beach. Unajua Diani Beach?
Kabisa.
Unajuaje kama si kujitreat?
Hiyo ni lazima kujibamba, unajitreat venye unataka. At the end ni nini umefaidika kwa kitu kama hiyo?
Kuna place inaitwanga Maldives.
Nothing.
Kuna visiwa vya Pemba na Zanzibar.
Zote.
Kuna nini inaitwaje Madagascar. Kuna kwenda US nini trip. Kuna Frankfurt nini. Yaani unamaanisha wewe hizo vitu zote?
Mimi vitu kama hizo sifikiri. Hiyo ndo naharibu kwenda hizo vitu zote. Heri niingie studio, nijichange mistari, nifanye kitu kali at least ingize do kuliko hizo vitu zenye nafanya kitu kama kwenda kujibamba hiyo nini. At the end hakuna kitu nitapata kwa hizo shughuli zote, unaona? Na nikiingia studio na nifanye kazi safi, najua bado nitarudisha, nimeinvest already. Unacheki.
Okay. Huyo ni Kyk Vicky.
Yeah.
Do yake ni kurudi kwa studio na kufanya mambo makubwa moja baada ya nyingine.
Bana.
Ni Kyk Vicky na si mtu wa kiki. Tukuje kwa Richson.
Winner. For me, mi naweza sema hiyo time ya Hiyo time ya kujibamba kwangu bado haijafika. Kuna place kujibamba no ni lazima.
Lakini utakuja kujibamba, si ndio?
Hatuwezi kataa. Hiyo hatuwezi kataa.
Nakupata, nakupata.
Hatuwezi kataa. Kujibamba ni lazima.
Napenda vile tu wewe uko na mambo yako tu ya like uko.
Kujibamba no ni lazima, lakini for now sahi bado sijafika hapo. Juu kuna mahali nafaa kufika kwanza ndio nianze kujibamba.
Wow.
Kama mimi sahi kuna target nafaa nikifika hapo hivi mtaniona USA.
Eh.
Ya kwanza mtaniona USA, ingine Dubai.
Yeah.
But lazima nifike hiyo kiwango nataka kufika kwanza.
Napenda spirit yako kwa sababu haujajifunga, si ndio?
Kabisa.
Kabisa jo. Saa hii kwa music industry kuna challenge yenye mi huona wasanii wengi wanapitia sana sana, wanaume ama vijana wenye ambao ni barubaru zaidi.
Yes.
Saa hii jina Richson the Winner iko mtaa,
Kabisa.
we unafuatwa na mademu Kyk Vicky. Kyk Vicky ni watu wanajua mtaani, oh, Kyk Vicky ndio amefika mtaani.
Eh, bana. Ehe.
Wewe unafuatwa na mademu nyuma hivi ama vipi?
Madem lazima. Usipofuatwa na madem unataka kufuatwa aje na wanaume? So lazima tu madenge.
But madem hiyo nayo ni obvious.
Richson.
Madem na kwanza madem akijua huyu hapa nimegonga ndipo. Lakini sasa kitu mimi naweza sema kaa we mwenyewe unajijua we ni nani na unataka nini. Haina haja hawa watu wako na watakuwa na walikuwa. So kuna vitu kwanza inafaa ufanye ndio ufuatane na hao watu.
Mademu ndo wanasukuma kazi yetu. Demu yako anaweza sikiza ngoma za Diamond na wewe hata huwezi sikiza.
Hiyo ni ukweli.
So wewe wakati mademu sasa wanakaa kwa life yako, ndio like usiwatoe wasikuchukie. What do you do?
Madem, mi siwezi chukia dem na madem hawezi nichukia. Madem, mi dem akikaa penye niko, mi nita vibe na yeye. Mbona nikatae? Mi nita vibe.
Oh, uh-huh.
Kyk Vicky, how do you deal with these girls? Beautiful ones.
I set them free. So mi siwezi mchagulia kitu anaweza fanya na kitu mi nataka afanye. So yeah, I let her free. So ni hivyo tu, sina time ya kukimbizana na watu sana pia, unacheki. So
Kama uko na mtu wako pale late night usiku, hey babes, umenibamba kwa hiyo show, tunaweza link up.
okay.
What do you do with that?
Asa hii kama sina mama ama kama niko na mama, so hata wewe mwenyewe unafaa kuwa na misimamo zako.
Yeah.
Ule mtu anakuja time wewe umejipata, maybe tuseme hivyo, unacheki.
Yeah.
Na kuna mtu amesafa na wewe, so hata wewe mwenyewe unafaa unajirespect. So kila kitu unadandia, unacheki.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi uko na mama?
Aha.
Sema ukweli bana. Sema ukweli bana, sema ukweli.
Kama anadanganya atafutiwe. Kama anadanganya
Yeah.
Ah, tafutiwe bana.
mtafutie huyu, mtafutie huyu.
Eh, mama, aha.
Eh. Ama niwachie hapo.
Ah, ni sawa hata ukiachia bado si.
Lakini mtafutie huyu.
Oya, Richson,
Yeah.
Yeah.
the winner.
Yes.
Uko na mama.
Mama ako, mama ako.
Usiseme kitu itakufunga wewe.
Mama ako, mama ako.
Eh? Kama ako. Haya, inaleta kwa swali yangu. Mimi sitaki kujua kama ako ama yuko, lakini bora ushasema tu huyu mimi nimemu excuse.
Ah.
Mtafutie huyu.
Mama anakusupport kwa kenye unafanya. Like anaweza chukua leo Richson the Winner, kuna ngoma amewachilia hapo hivi. Like wacha nichukue hii jukumu nifanye kushare. Yeye ushare.
Kwanza yeye ndio huku wa kwanza.
Number one fan.
Yeye ndo wa kwanza.
Uko na bahati.
Sana.
Eh?
Sana.
Wasanii wengi wanalia wanasema, hey, mama wa kwangu hata atambui nifanyanga nini, hata kuangalia tu hivi stress.
Eh, eh bana. Unajua kuna wengine bado wanakudisappoint.
Hey.
Mtu anakuambia una waste do. Anakuambia wachana na hizi vitu, leta hiyo do.
Ah, kumbe umeingilia hii story, si ndio?
Unacheki.
Nakupata kwa sababu gani huwezi sema?
Eh, unacheki.
Huwezi sema nini? Ah, kumbe wewe umetendwa.
So, bana, kwanza next song.
Amekapitia.
Eh?
Next song inakuja very soon.
Nakupata.
Inajiita Umeondoka.
Umeondoka.
So, jiulizeni bana.
So kuna venye aliondoka. Nakupata.
Nimewambia mtafutie huyu.
Eh, yo.
Aya. Iko sawa tu. So, sitaki kuingilia mambo mengi kuhusu mapenzi ama nini.
Mm. Eh bana.
Ni sauti ya sanaa na hapa tunazungumzia sanaa.
Yeah.
Sasa hivi tumezungumzia mambo mengi kuhusu sanaa yenu.
Kabisa.
Nataka nianze na Richson Ambaye ni the winner.
Siku zote.
Watu wakikutafuta hapa kwa mitandao hii sasa, unajua tunafika mwisho mwisho.
Yes.
Watu wakikutafuta hapa kwa mitandao wakupate vipi? Wapate content yako vipi kwa hizi mitandao?
All social media platform, Richson Winner. Richson Winner. Richson Winner. Social media platform zote, ikuwa IG, YouTube, TikTok, wapi, Facebook, Richson Winner. Subscribe, like, share, comment, kila kitu na mambo itakuwa vizuri.
Uwezi wachilia namba ya simu bwana, ama utateswa sana late night messages.
Niko na mama, niko na mama, niko na mama.
Hii inaweza kuwa ni biashara bana.
Namba ya simu nikiachilia saa hii, sidhani kama kuna mwanaume atanipigia.
Wow. Haya, tukuje kwa Kyk Vicky.
Niko na mama.
Watu wakupate vipi kwa hizi mitandao zetu?
Yeah. Yo, Kyk Vicky, Kyk Vicky ni KYK. Kyk Vicky, KYK Vicky.
Yeah.
Hapo mbele. YouTube, TikTok, Facebook, IG, all platform. Nipate hapo Kyk Vicky. Ni support hapo hivyo. Rusha subscribe, share, like, comment hapo. Kusupport kazi ya msanii
Kweli.
Kabisa.
na Kenyan artist, be ready. Kuna moto inakuja, so yeah.
Tunakuja
Yeah. Niko na Richson the winner in the house ndani ya CB Media TV.
siku zote.
La muhimu kufanya, ingia pale kwa mitandao yetu, ingia pale YouTube, angalia pale Kyk Vicky.
Yo.
Yes, angalia kazi yake amewachilia pale.
Bana.
Richson, ingia pale, angalia kazi yake amewachilia pale. Kama ni Richson, angalia kwa YouTube kuna kazi amewachilia. TikTok pale anawachilia vitu, X anawachilia vitu, Instagram anawachilia vitu, na all the streaming platforms.
Kabisa.
Naongelea Spotify, Apple Music, naongelea Mdundo. Ingia pale, angalia kazi yake.
Bana.
Nikikuja kwa Kyk Vicky, anawachilia pale vitu zake.
The same same. Na kwanza nawaambia aje.
Ingia pale YouTube, angalia kazi yake, amechanja kuchanja kuchanja kuchanja.
Bana jo bana. Hazina kiki yani.
TikTok amewachilia kuachilia.
Kabisa.
Facebook angalia stori zake zote. Pia vile vile usisahau kuwatch, kusubscribe na kushare content yote tunafanya hapa CB Media TV 254. Yes.
Yeah.
Jua msanii nani akafanya, nani akasema hili limefanyika kwa usanii. Huyu ametoa, huyu hajatoa, huyu ametoka kwa mziki, huyu hajatoka, huyu amekuja nini. Zote utazipata hapa hapa ndani ya CB Media TV 254. Pia vile vile kwa CB Media Studios tuko na CB Records. Ingia pale, piga mziki yako safi. Kuna Kipawa Afrika, Losfau. Losfau atakuongoza. Ukitaka show, ungana na Losfau Music, Kipawa Afrika, na kupeleke kwenye show zenyewe. Until next time, stay tuned. Pata habari zote zenye tunapiga hapa hivi ndani ya CB Media TV 254. Mpaka hiyo time, stay tuned. Richson the winner.
Winner. Siku zote.
Piga muziki ipeleke sana. Kyk Vicky.
Tafika mbali.
Yo,
Usipige kiki sana.
ni mziki.
Peleka tu muziki wenyewe.
See you soon with another banger.
Yeah.
Umeondoka, inakuja soon.
Yes.
Umeondoka, ameheartbreakiwa oya.
Ati umeondoka kwenye maisha
Mbaya sana.
Ameheartbreakiwa.
yangu, nenda kule unakoenda basi ukapendwe.
Nenda kulunakopenda basi ukapendwe.
Ati choma kila kitu nacho changu, maisha yangu na mwachia Mungu yatawale.
Changu maisha yangu na mwachia Mungu yatawale.
Hapo hivyo. See you soon.
Inakuja moja kali.
Yeah.
Wola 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 wola.
Kabisa.
Ni hapo.
Yeah.
Stay tuned brother.
Kabisa.
Wa.
Yeah.